Mwenyekiti wa mtaa wa Mlimani kata ya Murieti Bwana Yohana Gaspar Shirima alikuwa anawatoza wananchi fedha kutokana na zoezi hilo linaloendelea la kujiandikisha kwa ajili ya vitambulisho vya taifa. Baada ya kupokea taarifa hiyo, tulifanya uchunguzi wetu wa awali kama ilivyokuwa kawaida yetu na vile taratibu zinavyotutaka, tukagundua kwamba huyu Yohana Gaspar Shirima katika zoezi hilo alikuwa akiwataka wananchi ambao hawawezi kujaza vizuri fomu watoe shilingi 2,000 ili waweze kusaidiwa kujaza fomu, na wengine hawajui kusoma na kuandika, nao pia walikuwa wanapaswa kutoa shilingi 2,000 ili waweze kusaidiwa kujaza hizo fomu. Lakini pia alikuwa anataka kila mtu ambaye anapewa fomu ya kujaza atoe shilingi 300. Kwa hiyo baada ya kuwa na hizo taarifa za awali, tulituma maafisa wetu walienda kwenye eneo la tukio na wakagundua kwamba ni kweli zoezi lilikuwa linaendelea na ni kweli kwamba wananchi walikuwa wanapaswa kutoa shilingi 300 ili waweze kupewa fomu namba 7 kwa wale wananchi ambao hawana vitambulisho vyovyote. Yaani huyu mtu anakuwa hana kitambulisho cha mpiga kura, hana kitambulisho labda cha benki, hana kitambulisho, kuna fomu namba 7 anapaswa kuijaza. Kwa hiyo hiyo fomu hiyo ilikuwa huwezi kuipata mpaka utoe shilingi 300. Lakini pia watumishi wetu wakiwa pale waliwasikia wananchi wakiambiana kwamba ukitaka kujaziwa fomu kama huwezi kuijaza vizuri na kama hujui kusoma na kuandika, basi lazima utoe shilingi 2,000. Kwa hiyo watumishi wetu walijichanganya mle kama vile na wenyewe walikuwa wanahitaji kuandikishwa. Kwa hiyo wakajionea kabisa kwamba hivi pesa zile zilikuwa zikikusanywa na kuwekwa kwenye draw ya mwenyekiti, na wengine wakija wakitaka kujaziwa hizo fomu, ina maana ni lazima mtu atoe shilingi 2,000. Kwa hiyo baada ya hapo watumishi wetu walijitambulisha kwa mwenyekiti kwamba wao ni watumishi wa TAKUKURU na kwamba wamekuwa wakiona kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Na baada ya hapo walimuita mtendaji wa kata na ambaye anasimamia hilo zoezi, na pia walimuita kiongozi wa NIDA ambaye anasimamia hilo zoezi, ambao wote kwa pamoja walikuja wakasema hivi kitendo kile kilikuwa ni kinyume cha taratibu na kwamba huyu mwenyekiti alikuwa amepelekwa semina pamoja na wenyeviti wengine wote, na wakaambiwa kabisa kwamba hili zoezi ni bure, na wananchi wamekuwa wakitangaziwa zoezi lile ni bure, lakini watu wasiokuwa waaminifu wamekuwa wakijinufaisha nalo. Kwa hiyo baada ya hapo wananchi of course walionyesha kabisa kwamba hivi wamekerwa, walikasirika kwamba hivi kweli tumekuwa tukitozwa pesa na nini. Kwa hiyo tulimshikilia yule mwenyekiti na vijana wawili ambao wako field, wao hawa ni vijana wa chuo ambao walikuwa amewaita ili kuja kuwasaidia, yani wao ndo walikuwa wakijaza zile fomu. Kwa hiyo yeye mwenyekiti ndo alikuwa amewaita wale vijana.